Na mtazamaji wa Kipepeo TV Digital, na kuomba like na kucomment, subscribe chaneli yetu ya Kipepeo Digital TV. Tuko hapa katika ukumbi wa hoteli inaitwa Rotana Hoteli ambako leo TRA inatoa kodi ambako leo TRA inatoa tuzo kwa walipa kodi ambao wameweza kufanya vizuri. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, naomba tuungane ili tumsikilize mgeni rasmi ambaye ni Waziri wa Habari na Teknolojia, Mheshimiwa Nape Nnauye. Tumsikilize, karibu, anasema nini?
Nchi yetu njema, tufuate utaratibu, tulipe kodi. Lakini pia nina taarifa kuwa wafanyabiashara wa mikoani hususan wa rejareja wanalalamikia wafanyabiashara wengi wa Kariakoo na maeneo mengine kwamba hawawapi risiti wanaponunua bidhaa, na hivyo kuleta usumbufu mkubwa wanapokutwa hawana risiti na kukosa viambatanisho wakati wa kuwasilisha returns zao. Kupitia hafla hii, natoa rai kwa wafanyabiashara wanaostahili kutoa risiti za FD kuhakikisha wanatoa risiti kila wanapofanya mauzo na manunuzi, kuhakikisha wanachukua risiti halali. Ya pili, wakati watu wanaanza biashara waruhusiwe wafanye biashara wakati fulani. Kodi ikusanywe iwe ni matokeo ya faida, usiende kula mtaji wa wafanyabiashara, maana tunaua biashara yake. Lakini ya pili, kadirio basi ya kodi nayo yaendane na mapato. Na hapa tumekuwa na changamoto, wakati mwingine tunakadiria makusudi ili tutengeneze mazingira ya rushwa. Nadhani si sawa, na haya ni makosa na yana adhabu zake. Hili naibu waziri amezungumza hapa tatizo la kufungia biashara. Mimi nimezungumza hapa. Ukimfungia mfanyabiashara, wewe uliyemfungia TRA hela yako hupati, na unamfungia na unamnyang'anya na mashine yenyewe. Wewe hupati hiyo hela, yeye hapati hela, aliyowaajiri wanakosa kazi na biashara yenyewe inakuwa. Yaani iko taaluma ya kukusanya kodi. Ukiitumia mambo yetu yatakwenda vizuri. Lakini vitisho kwa wafanyabiashara, TRA mko hapo kwa sababu hawa walipa kodi wapo. Na nadhani vitisho vinafanywa na watu wadogo wadogo. Kwani hatua hawa watu wadogo wadogo wasipake matope kazi nzuri ambayo TRA mnafanya. Puuze vitisho. Nchi ya kwetu sote, pendane. Nchi yetu ni mojawapo kati ya nchi hizo zinazotegemea kodi kwa ajili ya kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo. Mfano, mwaka huu wa fedha, kati ya bajeti ya shilingi trilioni 41.48, kiasi cha trilioni 23.65 kitategemewa kukusanywa na TRA. Hii ndiyo sababu kubwa kuboresha mara kwa mara mifumo ya ukusanyaji wa kodi wa TRA ili kuwarahisishia wafanyabiashara na wananchi kulipa kodi kwa wakati. Kutokana na umuhimu huu, serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa wafanyabiashara wote wakubwa, wakati na wadogo, ikiwa ni pamoja na uwekezaji kwa lengo la kuongeza mapato, kukuza ajira na kuondoa umaskini. Mheshimiwa Rais alizungumza suala hili wakati akihutubia Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma mnamo tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021, ambapo alisema kwamba serikali yake inakusudia kufanya mageuzi ya kiutendaji kwenye mfumo wa utoaji na ukusanyaji wa kodi, utozaji na ukusanyaji wa kodi, kuweka mifumo itakayorahisisha kuvutia wawekezaji na kutengeneza wigo mpana zaidi wa wananchi. Sote ni mashahidi na tumejionea jinsi makusanyo yalivyoongezeka, lakini pia yale mabavu ya kufunga biashara yamepungua kwa kiasi kikubwa sana, isipokuwa wananchi wale ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wanakiuka sheria. Na hapa niseme kwanza, kelele kidogo bungeni pale, nikiwa backbencher, tuliwaomba TRA.